Malalamiko hayo yametokea kwenye baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe wakidai kuwa amekuwa muongo akiwadanganya, pia utendaji wake wa kazi za mabarabara hazina kiwango na hafiki kwenye baadhi ya vijiji, na katika bajeti yake amekata baadhi ya barabara za vijiji hazimo kwenye bajeti hiyo.
Mimi ninakuja mpya, nitainua tuta, nitaongeza na karavati. Sasa wewe umekuja uliniahidi kuinua tuta, tuta limebaki vile vile, hakuna tuta lililoinuliwa, lakini karavati zako kwenye taarifa ya utekelezaji umeandika milioni 20 20 kila karavati. Kwa kweli hili mimi sitalizia.
Hapa ndiko sokoni leo mimi nataka kununua, na kama barabara yangu na TARURA ndo ameleta taarifa yake leo, sitaiona Mululembela. Nimekuja kufanya nini hapa mheshimiwa mwenyekiti? Iangalie hii hapa bajeti ya mwaka 2021 na 22. Iangalie, na kama haimo kwingine kote nimeona kila baadhi ya kata kuna vijiji vimeingia. Kwa nini?
Lakini pesa ambayo iliyokuwa imetengwa ni shilingi milioni 700, si ndio? Tuko pamoja? Halafu kilomita pale ni kilomita 56, si ndio? Naomba meneja wa TARURA unielekeze vizuri ili nijue kutokana kwamba 2021 kuna fedha za wananchi ambazo zimevuka mpaka mwaka huu mwingine wa fedha. Sasa naomba hapo unieleze kwa nini hapa fedha imetumia kilomita 56 ambayo ni kilomita ni chache, halafu hapa nilijua bajeti ya mwaka huu itapanda kulingana na kilomita ziko nyingi. Naomba maelezo mheshimiwa.
Injinia Justin Lukaga amelieleza baraza hilo kuwa TARURA kama TARURA inahudumia barabara zenye urefu wa kilomita 1344, maboksi kalavati matatu, kalavati 554 na drift moja katika tarafa tatu ambazo ni Masumbwe, Mbogwe na Ilolangulu zinazounda wilaya ya Mbogwe, ambapo kutokana na uhaba wa pesa amewapa majibu madiwani hao na kuwashauri.
Sasa siwezi kusema kwamba mimi nitaenda kutengeneza barabara kwa kila kata kila mwaka. Nitengeneze mwaka huu barabara fulani, alafu mwakani niache miaka mitano, nianze kufanya mzunguko wa barabara zote za wilaya kilomita 1344. Tutakuwa tunapingana na sera. Sera yetu ni kuhakikisha barabara zote zilizopo zinapitika. Kama nilivyowaambia, tengeni katika mapato yenu ya ndani kwa barabara zile mnazoona zina vipaumbele na zina changamoto, ili ziweze kufunguliwa na ziweze kutengenezwa.